Mbali na hayo ni kwamba zaidi ya wakazi 2500 kutoka Kisii na kaunti jirani wamefaidika na kambi maalum ya matibabu ya mifupa ya wiki moja katika hospitali ya Misheni ya Waadventista ya Nyanchwa. Kambi hiyo ya matibabu ilitoa upasuaji wa bila malipo na taratibu nyinginezo za mifupa ikiwa ni pamoja na upasuaji wa nyonga na goti na kutoa unafuu kwa wagonjwa ambao wameishi na majeraha mabaya kwa miaka mingi. Kwa taarifa hiyo mtazamaji, na nyingine zaidi ni kwenye mkusanyiko ufuatao wa habari za kaunti.
Alipozuru kituo hicho, katibu anayehusika na masuala ya utangazaji na mawasiliano Stephen Saboke alipongeza mpango huo akisema ushirikiano kati ya wahudumu wa afya, serikali na wadau wengine ni muhimu katika kupanua upatikanaji wa huduma maalum.
You see that our community has got a lot of motorbikes, there's a lot of movement, and this has actually led into a lot of injuries. Any of you witnessed some of the cases we are seeing in the wards, like there's a mzee who had a broken arm all the way to the shoulder. He said 13 years ago he had a fall from the motorbike.
Wakati huo huo, chama cha wafanyikazi wa serikali za kaunti kimetoa wito kwa bodi ya utumishi wa umma kuajiri kwa masharti ya kudumu ili kupata usalama wa kikazi na kuimarisha utendakazi wao.
Kuna wale wanapaswa kuwa wanapokea risk allowance. Kuna wengine kupitia kwa mkutano wa leo tumepata hawajakuwa wakipata, na kuendelea mbele tumeamua kama shida kama hizo tukuwe tunatembelea kila sub county, tunachukua hizo shida na tunapelekea serikali tujue tutafanya tutazitatua vipi.
Kwingineko katika kaunti ya Narok, wakazi wa Narok Kaskazini wameibua wasiwasi kuhusu barabara duni, upatikanaji mdogo wa soko, wasiwasi wa masuala ya ardhi na kiwango cha juu cha ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana ambazo wanasema zinalemaza maendeleo.
Tutadeal na our traders by establishing very nice markets and making sure hiyo product, hiyo shamba yangu huko pale, tutatoa hiyo ngano na ifike market ambaye yule mnunuzi anaweza fika. We make sure the roads are accessible. I mean the markets are accessible.
Hatimaye katika kaunti ya Isiolo, tume ya kitaifa ya ardhi imeandaa vikao zaidi vya umma ambapo waliwahimiza wakazi wa Isiolo kuchukua nyaraka za ardhi zao, wakisema stakabadhi hizo zitawawezesha kupata hati miliki za ardhi yao.
Watu 14 ndio walikuwa wamepeana their claims mbeleni kabla ya ile timeline ijafungwa, na kwa uzuri commission imesikiliza na ikadetermine. Kwa hivyo out of the 14 ile claims tulikuwa tumepata kutoka kwa watu wa Isiolo, 10 isha determiniwa, determination imeshafanywa na tutawaeleza what the determination means to them.